Karibu tena na tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa makesha ya asubuhi yaliyoshiwa kila siku asubuhi hapa TUCASA KCMC Studio. Wiki hii itakuwa ni kikabambe kabisa tukielekea katika miimo ya mwaka 2019 na ikiwa ni mwisho wa kesha letu la asubuhi la Mfalme Anakuja. Na TUCASA KCMC tutatoa ofa kabambe kwa wafuatiliaji makini wa makesha yetu ya asubuhi. Kaa chonjo. Ufuatao ni muhtasari wa masomo ya kesha la asubuhi wiki hii ya Disemba 14 mpaka Disemba 20. Disemba 14, nyumbani ndani ya Yerusalemu mpya. 15, urithi wa milele. Disemba 16, kanisa lenye kushinda. 17, fidia isiyotarajiwa. 18, shughuli katika nchi mpya. 19, muziki usio kifani. 20, heshima ya juu ya Mwokozi wetu. Unaanzaje kukosa mfululizo huu makini kabisa ambao utaongozwa nami Tino Cheri pamoja na mwanaripota wetu Abel. Kaa chonjo, usikose. Kumbuka, mfuatiliaji makini atapewa zawadi. Karibu katika somo la kesha la leo.
Mpendwa, karibu katika somo la asubuhi ya leo. Ni Disemba 14, nyumbani ndani ya Yerusalemu mpya. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi nivyombavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Isaya 65 mstari wa 18. Tuombe. Asante Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa upendo wako Baba. Tusikilizishe maneno yako asubuhi ya leo kwa jina lako Mfalme, amen. Kuna Yerusalemu mpya, mji mkuu wa nchi mpya uliotukuzwa, taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme katika mkono wa Mungu wako. Mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, safi kama bilauri. Na mataifa ya wale waliokoka watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake, asema Bwana. Nami nitafurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Katika mji wa Mungu hakutakuwa na usiku, hayupo atakayehitaji au kutamani pumziko. Hakutakuwa na uchovu katika kufanya mapenzi ya Mungu na kutoa sifa katika jina lake. Daima tutajisikia kuwa na nguvu ya asubuhi na kuendelea kuwa katika hali hiyo bila mwisho. Hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu watia nuru. Mwanga wa jua utazidiwa na mng'ao usiopungua ambao unapita mng'ao wa mwezi. Utukufu wa Mungu na Mwana Kondoo utaujaza mji mtakatifu kwa nuru isiyofifia. Waliokombolewa watatembea katika utukufu usio na jua wa mchana wa daima. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiye hekalu lake. Watu wa Mungu watapata fursa ya kuwa na mazungumzo ya wazi na Baba na Mwana. Sasa tunaona kama vile kwenye kioo. Tunautazama sura ya Mungu ikiakisiwa kama kwenye kioo katika kazi ya uumbaji na matendo yake kwa wanadamu. Lakini tutakapomuona uso kwa uso bila kuwa na utaji katikati, tutasimama mbele zake na kuutazama utukufu wa uso wake. Kule tutajua sana kama sisi nasi tunavyojuliwa sana. Kule upendo na huruma ambazo Mungu alizipandikiza ndani ya nafsi zitafanyiwa kazi kwa kweli na kwa utamu zaidi. Ushirika safi pamoja na viumbe watakatifu, maisha ya kijamii yenye uwiano pamoja na malaika wenye baraka pamoja na waaminifu wa vizazi vyote, ushirika mtakatifu unaofungamanisha pamoja familia nzima mbinguni na duniani. Yote ni miongoni mwa uzoefu utakaokuwepo baadaye. Ubarikiwe mpendwa katika Kristo kwa kusikiliza somo la asubuhi ya leo. Jitahidi na piga vita vizuri, tuingie nyumbani ambapo kuna baraka tele. Ubarikiwe na nikutakie baraka za Bwana asubuhi ya leo. Tuombe. Asante Yesu kwa ajili ya somo la asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji pia. Tutakualika Baba uandamane pamoja nasi katika shughuli zetu za siku ya leo. Tutokapo tubariki, lakini turudipo tubariki pia Mfalme. Tumeomba hayo kwa jina lako Mfalme.